Bana, usiriasi ni kwa kila kiongozi wa timu kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi ambapo tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na klabu ya Yanga. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo tayari kwa upande wa Mo Dewji naye pia ameweza kuahidi sasa kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa wachezaji endapo watashinda kuelekea kwenye mchezo huo. Kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye alikuwa hapo awali kwa upande wa Mo Dewji ambaye kwa sasa amebakiwa kuwa rais wa klabu hiyo, ameweka motisha kubwa kwa wachezaji wake kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya klabu ya Yanga unaotarajiwa kuchezwa Septemba 16. Kwa upande wa Mo Dewji, kutokana na taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba ameahidi zawadi ya shilingi milioni 300 endapo Simba watafanikiwa kutoa taji hilo kwa upande wa Ngao ya Jamii ambalo tunafahamu linaashiria zaidi ufunguzi mzuri kwa msimu mpya pale ambapo unamfunga mtani. Motisha hii imeongeza hamasa kubwa ndani ya kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho tayari kimeweka kambi maalum kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya wapinzani wao wa jadi. Kwa upande wa mashabiki na matumaini yamepanda zaidi maradufu, wakitarajia kuona kikosi chao kikifanya kweli na kuanza msimu kwa kishindo. Hivyo kitu pekee tunachokisubiri ni kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wako na maoni gani juu ya motisha hii ya Mo Dewji? Toa maoni yako nami nitayapitia.